Ninakiri kwamba kipindi Jehova Jireh, ni asante Mungu wa baraka, umetenda mambo makuu. Ni asante mfalme wa ajabu, Shuka Mungu wa rehema, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya kufungua, asante kwa ajili ya kibali yako, asante kwa ajili ya ushindi wako. Pokea utukufu wote Bwana, tunakushangilia Jehova, tunakupigia shangwe, tunakupigia vigelegele, tunasema ni asante. Pokea heshima zote, pokea na mamlaka Jehova, utukufu wote na heshima zote ni zako Bwana. Tazama siku ya leo Bwana, imewadia kipindi kingine cha neno. Mungu wa rehema, tazama neno lako linatuambia kwamba neno lako ni wewe mwenyewe Jehova Jireh. Mungu wa rehema, kabla mbingu na dunia kuumbwa, Jehova ni kupitia neno uliumba Jehova Jireh my Father. Hivyo Baba, kupitia neno lako siku ya leo Baba, ninaomba ukaumbe mioyo ya watoto wako Jehova, ukaumbe Jehova amani, ukaumbe Baba uponyaji, ukaumbe Baba ukombozi Jehova Jireh, kupitia neno lako ukatende mambo makuu, ukatende mambo ya ajabu. Ninainua mnenaji Bwana, neno lako siku ya leo mikononi mwako. Yeye ni chombo Mungu wa rehema, umemtia mafuta na ukamchagua katikati ya wengi. Mungu wa rehema, ulikuwa nalo kusudi na ulijua na ukafahamu ya kwamba atasimama Jehova kulileta neno lako Bwana. Hivyo Baba, siku ya leo mjalie neema yako, ukamtumia Rabii kwa njia ya kipekee, ukamtumia Jehova kwa njia ya kimaajabu. Unaweza Rabii na uko na nguvu Bwana. Kile nimekataa na kupinga ni kila roho na ambayo huinuka kukamata anga ya neno, kile na ambacho ninakataa ni kila masauti maroho na ambayo huinuliwa kutaivati mawazo, kutaivati anga hiyo. Maroho nimetangaza haina uwezo na haina mamlaka. Siku ya leo Bwana, wacha Jehova mbingu ya neno ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Bwana majeshi, ukatende makuu hata wakati Jehova na wakati Mungu wa rehema, sauti hii mahali itafika, wacha neno lako likafungue hata wale Bwana wako kwa maeneo hii Jehova, wako kwa surrounding hii ya kanisa Bwana, kupitia neno lako na kupitia sauti ndani ya neno lako uwatendee kwa utukufu wa jina lako. Tunakushangilia, tunasema ni asante kwa heshima zote na mamlaka, na ni katika jina lako Yesu mwana Mungu aliye hai tumeomba pia kushukuru na pia kuamini. Sema amen, sema amen. Inua kitambaa yako hivi, inua kitambaa yako mbele za Jehova. Nataka tuzungushe mara ya kwanza hadi mara ya tatu, napokaribisha mnenaji wa neno katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mara ya kwanza zungusha, mara ya pili zungusha, mara ya tatu zungusha. Pigia Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele.
Amen. Mungu akubariki. Zidi kushangilia Bwana, zidi kushangilia Bwana. Umesikia imekatikia katikati. Piga shangwe tena, piga shangwe vizuri. Shangwe na nderemo, shangwe na nderemo. Amen. Mungu wa uzima awabariki sana na awatende mema. Shika mwenzako mkono, umwambie sasa tukastarehe. Sasa tukastarehe. Maana ndani ya nyumba ya Mungu ni starehe. Bwana Yesu asifiwe. Tutindaga kũu twĩgiĩte na mawĩra maitũ na kũu nja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umekuja ndani ya nyumba ya Bwana ni vizuri unastarehe. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa free hata kwa mind. Bwana Yesu asifiwe. Hata mawazo inafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuwa na amani. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo utakavyopokea ambacho umekuja kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Peter. Adhuhuri ama asubuhi ya siku ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana, amenitendea mema, ameniita na amenihifadhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na amani na imani ndani ya Yesu, maana aliniambia ameenda kuniandalia mahali. Sitafa moyo, maana aliyenishika mkono ninajua yeye ni mwaminifu na hataniacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesahau yaliyopita na yatazamia yajayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana kunaye ambaye ameniongoza na ananitangulia. Bwana asifiwe. Na ninajua kuna mahali ananipeleka.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata nawe siku ya leo nakutia moyo ndani ya Kristo.
Amen. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo nimepata kusimama mbele ya madhabahu haya.
Ndio.
Najua si Sio mimi ningefaa sana, Bwana asifiwe, lakini neema imenikubali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama thimu yetu hapa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana si mahali pengi, mahali kwingi unaweza pata nafasi kama hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo namshukuru Mungu nikisema ni asante kwa wema wake na hii nafasi ambayo nimepata.
Amen.
Bwana asifiwe. Maana nilikaa sikujua kama ningekuwa mahali kama hapa, lakini Mungu ni mwema. Wakati alinionyesha haya madhabahu nikajipata, kumbe nilikuwa mbegu ya Mungu. Bwana asifiwe, ambayo mwimbaji anasema haiwezi ikanyauka. Bwana asifiwe. Hata wakati wa jua, wakati wa kiangazi, wakati wa mvua, hiyo mbegu lazima itamea. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru baba yetu wa kiroho kwa hii nafasi ambayo amenipa, jinsi unatulea kufika mahali tumefika. Tulikanyagiwa chini, unasikia yenyewe unaweza hubiri lakini hauna nafasi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ametupatia hiyo nafasi na tukafahamu njia ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pia nashukuru wachungaji wenzangu, Mungu awabariki sana.
Amen.
Nawe ambaye umekuja siku ya leo, jipigie makofi.
Thank you, Jesus.
Jipigie makofi mazuri.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, hata kama umepiga magoti, ulikuwa umekaa ni kama hauko ukuje. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana umechelewa.
Amen.
Muulize alifika saa ngapi? Muulize alifika saa ngapi? Anasema aje? Alikuwa amekosa gari. Alikuwa amekosa gari. Na anajua anakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie unakaa hapa Githunguri.
Unakaa hapa Githunguri.
Wacha kusema ati ulikuwa umekosa gari.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kusema ulikuwa umekosa pikipiki.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atukumbuke sana na atutende mema ili pale kuwe na magari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu. Najua tukibarikiwa sisi wote pia ni vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu akuje na gari yake.
Ndio.
Hakuna atakayepata nafasi ya kusema hii ndio sababu ilifanya nichelewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi yetu na Mungu ayasikie na atubariki sana, na ninajua hapo ndipo tunaelekea.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ni siku nyingine tena, bila kupoteza muda, ningependa tuingie katika neno la leo.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wangu siku ya leo ni ya kwamba chochote chako kilipotea.
Amen.
Bwana asifiwe. Ambia mwenzako chochote na ambacho ulipoteza.
Amen. Chochote na ambacho
Haijalishi ulipoteza kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kiliibiwa, haijalishi kilichukuliwa na wachawi, haijalishi ni waganga, haijalishi ni manabii wa uongo, haijalishi ni mahali ulienda ukaibiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Haijalishi ni watu wenu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini chochote na ambacho ulipoteza, sauti ya Mungu siku ya leo inasema ya kwamba unaweza unaenda kukipokea tena.
Ndio. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni mambo mangapi ulipitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mali uliyokuwa nayo ikaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haijalishi ni mbinu gani walitumia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo nimekuja na ujumbe wako siku ya leo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba chochote na ambacho ulipoteza kwa njia ya kiuchawi, kwa njia ya ukiuganga, kwa njia yoyote ile, ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba neno la Jehova akiliachilia kwa maisha yako, chochote na ambacho kilipotea siku ya leo unaenda kukipokea tena.
Amen. Ndio. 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 Eh. Ndio. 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 Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati miaka yetu ya hapo mbeleni, haijalishi umekaa miaka ngapi.
Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijaribu njia ya kufanikiwa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Aha. Amen.
Haijalishi ni miaka mingapi imepita.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijaribu, Bwana asifiwe, kusimama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haijalishi ulinenewa miaka mingapi, haijalishi umepitia mambo magani, mambo yako ikaharibika.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Ukapitia mambo mengi, mambo yako ikaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Lakini nimekuja nikuambie, hiyo miaka ambayo ililiwa na zile hizo zote na ambazo ulipoteza, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. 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 Amen.
Mambo yako na ambayo ilienda, Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Mungu anaenda kuirejesha tena.
Ndio.
Kuna mwimbaji huimba na akasema ati Nĩnjũĩ Ngai wakwa no ũgoka mũthenya ũmwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati nina imani na ninajua Mungu wangu kuna siku moja utakuja.
Ndio. Niguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi nilikaa miaka mingapi, haijalishi mali yangu iliisha njia gani, lakini kile ninajua wewe Mungu, siku moja utakuja, na utakapokuja, hiyo miaka yote ambayo ilienda, hizo mali zangu zote ambazo zilienda, itakaa ni kana kwamba ulikuwa umekuja mbeleni miaka 10.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Maana kuna urejesho wa ajabu ambao Mungu atawachilia juu ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Poteza muda, ningependa tuingie katika kitabu cha Yoeli. Joeli, Yoeli kana Joeli. Bwana Yesu asifiwe. Wale wasomi akina Pastor Dennis wanasemaga ni minor prophet. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale wengine wanaitwa major prophets, lakini leo ujumbe wetu unatoka in the minor prophet. Bwana Yesu asifiwe. One of the minor prophets ambayo ni Joel, mlango wa pili, utasoma 21 hadi 27. Kisha utasoma Ayubu, kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 12. Kisha hiyo Ayubu 42, chapter 42, utasoma verse 5 and 10. Bwana Yesu asifiwe. Na tuweze tukasomewa, na ninajua Mungu anaenda kutubariki in Jesus name. Anza na Yoeli 2:21 to 27.
Amen. Kitabu cha Yoeli mlango wake wa pili mstari wake wa 21 inasema ya kwamba usiogope ewe nchi, bali furahi na kushangilia, maana Mwenyezi Mungu ametenda makuu.
Ndio. Amen.
Msiogope enyi wanyama, malisho ya nyikani yamekuwa mazuri, miti inazaa matunda yake,
Msiogope enyi wanyama, ndio. Miti inazaa matunda yake,
mizabibu na mitini zinazaa kwa wingi.
mizabibu na mitini zinazaa kwa wingi.
Furahini enyi watu wa Sioni, shangilieni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu,
Aha. Shangilieni kwa ajili ya Mungu Mungu wenu,
maana amewapa mvua za masika,
maana amewapa mvua ya masika,
amewapa mvua ya kutosha,
amewapa mvua ya kutosha.
mvua za masika na mvua ya vuli kama hapo awali.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Underline hapo kama hapo awali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nilitangulia na kusema
Ndio.
haijalishi chochote na ambacho ulipoteza.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nikishuhudia nikasema na yasahau na yaliyopita.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na nitatazamia mbele, Baba Mungu anaenda kutenda mambo mapya.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Haijalishi ni mali gani ulipoteza, haijalishi ulikuwa na biashara kiwango gani.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nimekuja nikutie nguvu siku ya leo ya kwamba Mungu ako mahali hapa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kuna neema ya siku ya leo inaenda kushuka, ya kwamba kuna neema inashuka siku ya leo.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ya urejesho wa mali yote na ambayo ilipotea, ya urejesho ya siku zote na ambazo zilipotea.
Amen. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda umekaa sana, huenda ulikuwa na biashara kubwa, huenda ulikuwa na watoto wamesoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ulikuwa na kibali sana.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Jehova siku ya leo limesema, usiogope wewe Sayuni, usiogope wewe Jehova, usiogope wewe mwana wa madhabahu.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba haijalishi ni mali gani ulipoteza, haijalishi ni mambo gani ulipitia maishani mwako na mali uliyokuwa nayo ikapata kuisha, haijalishi ulikuwa na mali gani ikachomeka.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Nimekuja na ujumbe wako ya kwamba siku ya leo Bwana anaachilia neema mpya siku ya leo juu ya maisha yako, nayo itaitwa neema ya urejesho katika jina la Yesu.
Ndio. Siku ya leo. Ndio. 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 Amen. Ndio.
Neema ya urejesho wa mali yako, wa hali yako, ya watoto wako waliotawanywa, waliopigwa wakatawanywa.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Haijalishi wanapitia magani, haijalishi wanakunywa mapombe, haijalishi wanaingilia anasa zisizo na sababu.
Ndio. Ndio. Haijalishi. Ndio. Haijalishi. Ndio. Ndio.
Bwana Wa masomo ya watoto wako, kuna urejesho wa masomo ya kazi yako, kuna urejesho, kuna urejesho mkubwa.
Urejesho. Ndio. Kuna urejesho. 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 Urejesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Urejesho.
Wa kazi, ndoa zilivunjika, haijalishi zilivunjika miaka mingapi imepita, neno limetuambia wewe usiogope, wewe usijali.
Amen. Ndio. Urejesho. Ndio. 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 Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi hiyo ndoa ilivunjika kwa njia gani, lakini kuna neema.
Ndio. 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 Kuna neema.
Ambia mwenzako kuna neema, neema ya urejesho.
Kuna neema. Neema ya urejesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neema ya kutendewa jambo jipya.
Amen. Ndio.
Wewe kasahau yale na ambayo iliisha.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utazamie, maana Mungu anaenda kutenda jambo jipya juu ya maisha yako, na chochote ulichopoteza Bwana anaenda kukurejeshea.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Endelea tusikie.
Verse 24.
Ndio,
Mahali pa kupuria patajaa nafaka.
mahali pa kupuria patajaa nafaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Umekuwa ukienda kuangalia ghala lako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikũmbĩ rĩaku nginya nĩrĩamerereirwo nĩ nyeki.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kũu no mbĩa ithakaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya ghala lako ambalo ulikuwa unaweka mazao.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Your harvest. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali ulikuwa unaweka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi ukienda ukiangalia unapata tu ni panya wanachezea huko.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni macio marũa marario. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufilisike.
Amen. Ndio.
Hizo ni mambo ziliinuliwa ili usikuje ukavuna tena, lakini nimekuja na ujumbe wako.
Yes. Ndio. Yes.
Hilo ghala ambalo ulisahau, mahali ulikuwa unapulia mahindi yako ama ngano yako, mahali ulikuwa unapulia your harvest, mahali ulikuwa unatengenezea mavuno yako, nimekuja nikuambie kuna neema inarejea, kuna neema ya urejesho, utarudia.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Ndio. Yes. Ndio. Aje. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvuna.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuvuna makubwa.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utarudia kuvuna kama ilivyo hapo mbele.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote walifunga, chochote walikamata, chochote walizima.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wako siku ya leo ni ya kwamba Jehova anaenda kukifufua tena, anaenda kukirejesha tena, anaenda kurejesha mazao yako tena, unaenda kujenga upya hilo ghala lako, unaenda kurejesha hata kama ni ng'ombe walimaliza.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hadi ukabomoa zizi, ndio watandũre rĩu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enda sasa utayarishe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Enda utayarishe hiyo shamba, enda utayarishe hiyo space.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana siku ya leo, baada ya siku ya leo, baada ya ibada hii, unaenda kupanuka, unaenda kurejeshewa chochote kilipotea.
Leo. Leo. Ndio. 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 Ndio.
Baada ya ibada hii unaenda kurejeshewa.
Ndio. Yes.
Leo utashangaa, utajiuliza kwani kumeendaje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini nimekuja kukuibia siri na kukuambia ya kwamba ni neema imeshuka ya urejesho wa mali yetu, wa hali yetu ambayo ilizimwa, ambayo ilikaliwa, ambayo ilizimwa, ambayo ilifungwa.
Ndio. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Chochote ulipoteza kwa ajili ya kutetea kanisa, kwa ajili ya kutetea Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijali, usisumbuke.
Usijali. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa chochote ambacho kilipotea.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulisimama kwa utakatifu, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna mambo huondoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo huondoka.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umekubali kutembea na Mungu, kuna vitu zingine utaona zinaondoka, utaona zinaenda.
Ndio. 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 Ndio.
Let it go.
Ndio.
Let it go.
Yes.
And you know. Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Ndio.
Sasa utazamie, maana Jehova anarejesha kwa utukufu mpya, anarejesha kwa utukufu mpya.
Ndio. Jehova. Jehova. Ndio. Jehova. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi wakati uliacha.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Icera rĩao rĩrĩa watigire icera rĩao nĩ kũrĩ maũndũ morire.
Ndio. Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uliachana na wao marafiki wabaya, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Eh. Amen.
Hao wanafiki, hao wanyang'anyi, wakati ulijiepusha nao, kuna vitu zako ziliondoka.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu zako zilipotea, lakini siku ya leo nimekuja kuambia Bwana Mungu aishie milele anawachilia baraka mpya juu ya maisha yako, maana agano jipya ambalo amekuweka ndani yako.
Ndio. Siku ya leo. Aje. Ndio. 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 Yes. Amen. Eh. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile baraka zinaenda kurejeshwa kwako siku ya leo, si kama za mbeleni.
Ndio. Ndio. Siku ya leo. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kĩrathimo kĩa Jehova gĩtitumagwo thutha nĩ kĩeha.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulikuwa na hiyo mali ambayo haikuwa ya straight. What do you say? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Njia za hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa na mali ambayo ulikuwa umepata kwa njia ambayo sio.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hata nimekumbuka story yangu mahali. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa bado nimeokoka. Lakini ni ile wokovu iko 55%. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama tuseme 60. Sijiangushe sana. Kuna siku mahali tukahubiriwa.
Ndio.
Tukaambiwa usipoacha chenye unafanya kama si kitu kizuri kitakutapika. Neno lilishuka. Na hapo ndipo nikajua kumbe wakati Mungu ameachilia neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vizuri unalishika. Na ni vizuri unajua sauti ya Mungu wakati neno linaachiliwa. Usionange tu ni neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo siku mahali nilikuwa nashiriki huko Zimmerman. Neno likasema kama kitu chenye ambacho unafanya si kizuri na kikutapike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii hata sijawahi ambia mke wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nilijua mahali nilikuwa napata pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali, kuna vile nilikuwa nafanya. Sisi salesmen kuna vile tunajua kucheza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwenye anajua anafanya sales hapa anajua Vile wanacheza kiwao Amen.
Kiwewe. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikakuwa neno lilihubiriwa, kama hutawacha kile kitu ambacho unafanya kikutapike.
Ndio.
Mimi sasa kuna vile nilikuwa natumia kalamu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najinufaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo siku kulitendeka tu jambo, nafasi ya kutumia hiyo kalamu ikakuwa imeniruka, ikavuka mahali pengine.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile nilifika pale, sita explain vizuri sana msi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilifika pale nikaambiwa, lakini hii hesabu haipelekani hapa na hapa na hapa na hapa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema najua ni vile nimezoea hii na hii, ndio maana imekuja hivi.
Ndio.
Wewe usijali, labda hapo ndio makosa ilitokea.
Ndio.
Kidogo kidogo akaniambia ngoja kidogo, akateremka akaenda akaniambia kuja twende pale kwa accountant. Tukafika pale.
Amen.
Mimi juu sasa nimejua, nimekumbuka lile neno tulikuwa tumehubiriwa. Nikasema sasa hapa sikojei. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikojei tujue ni nini kinaendelea ama ni nini kilifanyika ama hesabu imeenda namna gani.
Ndio. Ndio.
Nilijitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini dakika ya kufika pale chini, simu ilikuwa imepigwa juu ilikuwa upstairs.
Ndio.
Simu ilikuwa imepigwa. Nikamatwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa bahati mbaya ama mzuri, tuseme ni nzuri, nikachomoka.
Kabisa.
Nikaweza kuchomoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadithi hiyo nataka nikulete hapa.
Ndio.
Kuna mali yako, kuna mambo unawachanga. Sasa mimi nilikuwa nimekusanya tu pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama 50K hivi. Kwa hiyo deal. Kwa hiyo mpango tukipanga.
Kabisa. Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini sikujua lile neno lilikuwa limeachiliwa siku ya Sunday.
Ndio.
Kumbe ndilo hili.
Yes.
Hiyo mambo imenitapika.
Ndio.
Nataka kusema nini? Kuna mambo na ambayo ulikuwa unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna deal ulikuwa unapiga ambazo hazikuwa za kiungu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja nikwambie ya kwamba forget.
Yes.
Wachana na hiyo. Wachana na hizo deals. Wachana na huo utajiri ambao ulikuwa umepata kwa njia ambayo sio. Maana Jehova anaenda kuachilia neema mpya juu ya maisha yako. Anaenda kuachilia utajiri halali ambao hautashuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia, I think ni Jeremia 5, not 17, 17 I mean.
Ndio.
Inasema atĩ mũndũ aitongagia na indo ciene.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama kware imelalia mayai ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kutulia, hawezi kukaa na amani.
Ndio.
Lakini wakati baraka za Mungu zimekukujia, wewe na ambaye uko mahali hapa,
Yes.
Ndiposa niko na ujumbe wako siku ya leo.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ulipoteza nini wakati uliamua kufuata njia ya kiungu, haijalishi ni mambo gani uliacha.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikakufanya ukaona kama umeisha, lakini siku ya leo, siku ya leo, ujumbe wa Bwana ni ya kwamba anaenda kufanya jambo jipya, anaenda kurejesha hiyo mali ulipoteza, atakupatia sasa mali nyingine ambayo ni njia ya kweli, ambayo ni ya njia ya utakatifu, ambayo ni ya njia ya baraka za Mungu, katika jina la Yesu.
Ndio. Siku ya leo. Siku ya leo. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Baraka za Bwana.
Eh.
Ambie mwenzako baraka za Bwana, baraka za Bwana haziwezi kufuatwa na huzuni.
Baraka za Bwana. Baraka za Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tulikusanya utajiri wetu kwa njia ambayo sio, Bwana Yesu asifiwe, tukakusanya mambo ili tujinufaishe wenyewe, kumbe Mungu hakuwa pamoja nasi.
Ndio. Amen. Ndio. Aha. Yeah.
Lakini siku ya leo, ambia mwenzako, siku ya leo, siku ya leo, kuna neema ya kurejesha, kuna neema ya kurejesha chochote tuliacha, chochote tuliacha ambacho hakikuwa kinafurahisha Mungu.
Ndio. Siku ya leo. Siku ya leo. Amen. Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tuliachana na hayo mambo, tukaamua sasa tutafuata baraka za Jehova kwa njia iliyo sawa.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mambo tulipoteza, lakini siku ya leo nimekuja nikuambie ya kwamba leo Jehova anawachilia baraka zilizo zake, maana hata na mimi wakati ule sikujua, Bwana asifiwe, ya kuwa nitakuja kutumikia Mungu.
Yes. Aha. Siku ya leo. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Amen. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka tu nikusanye utajiri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu naye ni nani?
Aha.
Alijua hiyo njia na hizo baraka zitafika mahali na zitakugeuka.
Eh. Ndio. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo akanionyesha njia, na wakati alinileta hapa ndipo nilikumbuka, kumbe neno likiachiliwa, kumbe neno likinenwa linafanya kazi.
Ndio. Yes. Ndio. Aha. Ndio. Yes.
Haijalishi, Mungu hataki watu wengi. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Ati anene na wao. Bwana asifiwe. Ni wewe sauti ya Mungu ikunenee, maana hiyo siku ni mimi sauti ilinenea.
Amen. Ndio. Ndio.
Sijui siku ya leo ni nani atakayechukua huu ujumbe, atakayechukua hii, atakayesikia hili neno alifanyishe kazi na imfanyie kazi kwa maisha yake, na chochote alipoteza kikapate kurejeshwa kwa neema ya Mungu, kwa neema ya madhabahu haya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu unarejeshewa ndoa yako sasa.
Yes. Ndio. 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 Yes. Jesus name. Amen. Ndio. Ndio.
Usiende kujishikilia watu wa wenyewe, unarejeshewa ndoa yako iliyopotea, umekuwa ukinenewa, inakuja kurudi.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Lakini wewe umekuja ukijishikilia.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Naona kama haiwezekani.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo Mungu anasema, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba anarejesha hiyo ndoa ilivunjika miaka 10, ilivunjika miaka 20, ilivunjika miaka 30.
Siku ya leo. Ndio. Amen. Narejesha. Ndio. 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 Ndio.
Watoto wako walisoma wakakaa nyumbani, haijalishi wamepoteza muda gani.
Ndio. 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 Haijalishi. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakijaribu kutafuta kazi na ajira, lakini siku ya leo Jehova anarejesha, Jehova anarejesha miaka yao ambayo imepotea, siku zao ambazo zimesahaulika.
Ndio. Ndio. Siku ya leo. Ndio. Narejesha. Ndio. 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 Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anatenda jambo jipya.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Soma yote sasa tumalizie nyuma.
Aha. Mashinikizo yatafurika divai na mafuta.
Ndio.
Verse 25.
Ndio.
Nitawarudishia miaka ile iliyoliwa na nzige.
Ambia mwenzako, nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige.
Aha. Nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige.
Haijalishi umekaa miaka mingapi tangu uachane na hiyo mali ambayo ilipotea.
Ndio. Ndio. Aha.
Haijalishi Michael.
Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mali yako ilimalizwa njia gani?
Ndio.
Lakini siku ya leo chukua huu ujumbe kama wako.
Leo Aha. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba miaka yako ambayo ililiwa na nzige, Jehova Mungu anakuja kurejesha.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
Anarudisha neema iliyokuwako.
Ndio. Ndio.
Anarudisha kibali ulichokuwa nacho.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa uimbaji wako Bwana Yesu anarudisha kibali tena kwa uimbaji wako.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Jehova anafufua hicho kibali kilipi.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna wewe uko mahali hapa, ulikuwa utumikie Mungu ukazimwa, haijalishi umekaa miaka ngapi.
Ndio. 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 Haijalishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Haijalishi. Amen.
Pastor Jebeni ungemwambia angekuja kuhubiri tena, angekuambia hiyo ni miaka imepita na nilisahau.
Ndio. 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 Ndio.
Ni siku ya leo ametumwa na anaenda kutumikia Mungu.
Leo. Ndio. Ndio.
Hata nawe uko mahali hapa, haijalishi
Yes.
Ulikuwa tajiri ukaisha, ulikuwa una mali ikaisha, ulikuwa na gari ikaenda, ulikuwa na mashamba na ploti. Shosho ametutangulia kurejeshewa, amerejeshewa shamba lake. Leo leo, pokea neema ya kurejeshewa, pokea neema ya kurejeshewa, pokea neema ya kurejeshewa.
Yes. Pokea. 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 Yes.
Chochote chako na ambacho kilipata kupotea, chochote na ambacho kiliibiwa maishani mwako, pokea leo, pokea leo, pokea leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea. Yes. Pokea. Yes.
Narejesha, narejesha, mimi Jehova, narejesha, narejesha hiyo miaka iliyoliwa na nzige.
Urejesho. Yes. Yes.
Usikumbuke tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazamieni yaliyo mbele, maana angalieni, naenda kuwatendea jambo jingine jipya, na chochote kilipotea unaenda kukipokea tena.
Tazamia. Ndio. Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
26 na 27.
Kila kitu kilicholiwa na tunutu, parare na matumatu, hilo jeshi kubwa lililowaletea.
Ndio, ndio, ndio,
Mtapata chakula kingi na kutosheka.
ndio,
Mtalisifu jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu.
ndio. Aliwatendea mambo ya ajabu.
Watu wangu kamwe hawatadharauliwa tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Jesus Winner siku ya leo hamtadharauliwa tena.
Ndio. Amen.
Walikufunga wakamalizana na wewe, haijalishi ni miaka ngapi imepita, wakikudhihaki na kukuchekelea, wakikuambia watiganire na ithuĩ, watigire njĩra citũ, angalia vile umeteseka, angalia vile umeparara.
Ndio. Yes. Aha. Ndio. Eh. Ndio. Aha. Eh. Nĩguo. Aha. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Jehova anasema hiyo miaka iliyoliwa na nzige, mandu mandu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote kilipotea, walikuinukia, kazi yako ikaisha, walikuinukia, biashara ikaisha, ukawafanyia mema.
Ndio. Aha. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakakudhihaki, wakakutema, lakini siku ya leo Jehova anarejesha marafiki wapya, customer wapya wa biashara yako, maishani mwako utaanza kuona neema mpya isiyokuwa kama ya mbeleni.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Amen.
Amen.
Soma hiyo ingine. Ayubu
Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 12 inasema ya kwamba
12. Ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani,
Mwenyezi Mungu akamwambia Shetani, haya,
haya, waweza kufanya chochote uwezacho juu ya mali yake, ila tu yeye mwenyewe usimguze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila tu yeye mwenyewe usimguze.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ilikuwa ni majibizano.
Ndio.
Hapo mbeleni ukisoma hapo juu utasikia ilikuwa ni majibizano kati ya Mungu na Shetani, akiuliza Shetani.
Aha. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wana wa Mungu walisimama mbele za Mungu, naye Shetani akatokea mahali pale.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamuuliza, naye Shetani umetoka wapi?
Ndio.
Na akasema, akaweza kuelezea ametokea kurandaranda duniani.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako kurandaranda duniani.
Kurandaranda duniani.
Shetani hurandaranda tu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akijaribu kutumaliza, akijaribu kutufilisisha.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine anafanikiwa.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama tutakavyosoma, Bwana asifiwe.
Amen.
Maana wakati mwingine Jehova mwenyewe anawachilia vile aliachilia hilo jambo langu, nikaona ni kama ni baya, lakini lilikuwa la kunirudisha.
Ndio. Yes. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes Mungu huachilia pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aishe ili akurudisha kupatie baraka zilizo za kweli na za haki.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine Mungu anawachilia kitu kimalize hiyo biashara yako.
Ndio. Yes.
Ndiposa nilitangulia na kukuambia let it go.
Ndio. Aha.
Ambia mwenzako let it go.
Let it go.
Vile ilitendeka wacha ikuwe hivyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukatazamie mambo mapya ambayo Mungu anaenda kukutendea katika maisha yako.
Ndio. Amen. Amen.
Sasa ikawa ni wakati wana wa Mungu walikuwa mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani akasema nimetoka kurandaranda duniani.
Aha.
Bwana asifiwe. Mungu akamuuliza, na umenionea rafiki yangu Ayubu.
Amen. Ndio. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema huyo si rafiki wako.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo hata hakupendi, ni vile tu umemzingira na umempatia utajiri mkubwa.
Amen. Ndio. Eh. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa anakusikia unaona kama ni mzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu akapatia shetani nafasi aende akajaribu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma hapo chini, sitashinda tu nikisema tusome, lakini mali ya Ayubu ilianza kuisha moja hadi nyingine.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mali yake ikafilisika, watoto wakaisha, mifugo ikaisha, yeye mwenyewe afya yake nzuri ikadhorotika.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Ikadhorora. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maana kuna madumadu ziliachiliwa kwa maisha yake.
Ndio. Aha.
Maana kuna mambo Mungu aliruhusu shetani akafanye juu ya maisha yake.
Yes. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafika mahali na akaisha.
Ndio.
Ambia mwenzako alifika mahali akaisha.
Alifika mahali akaisha.
Alikuwa na utajiri ukaisha.
Ndio.
Alikuwa na mali ikaisha.
Ndio.
Hata wa mke wake akamgeuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nilikuambia, huenda ulikuwa na marafiki wakakuacha, wakawachana na wewe, wakawachana na wao.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati uliamua kupelekana na Mungu, nimekuja nikuambie, haijalishi walikutenga, walikutema, wakaanza kukuongea.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka imesonga, bado unatazamia, lakini leo ujumbe wako siku ya leo unapokea neema ya kurejeshewa, unapokea neema kuinuliwa tena, kuinuliwa tena.
Ndio. Ndio. Leo. Hey. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Chochote ulipoteza, chochote uliacha, haijalishi shetani ameomba ruhusa akutese, haijalishi shetani ameomba ruhusa amalize mali yako.
Yeah. Ndio. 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 Yes. Ndio. Haijalishi. Ndio. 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 Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ujumbe wa leo ni kwamba Mungu atakurejeshea.
Hey. Yes. Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
Mungu anakurejeshea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama shetani ameomba ruhusa.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko inasema Mungu hawezi kubali ukajaribiwa na jaribu ambayo huwezi.
Aha. Ndio. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alijua Ayubu atatoboa hiyo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mali yake ikiisha, alijua atasimama kidete.
Ndio. Eh.
Nawe siku ya leo nimekuja nikwambie, haijalishi shetani ameomba nafasi, haijalishi shetani ameomba nafasi, haijalishi ni wachawi wameinuka, haijalishi ni watu wenu walikufilisisha wakakuinukia, hata shamba haukugawiwa.
Yes. Aha. Haijalishi. Ndio. Haijalishi. Ndio. Haijalishi. Ndio. Haijalishi. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usishinde hapo, ambia mwenzako usishinde hapo, ndugatinde o hau.
Ndio. Usishinde hapo. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukira wĩribaribe rĩu, wĩke ũguo mũikaikie.
Ndio.
Amka sasa, amka sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utazamie ajaye. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Maana Mungu anakuja kukutendea jambo jipya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja kurejesha.
Amen. Ndio.
Ndũngĩtũũra hau wĩyũmĩtie kamũgũnda-inĩ ga baba na nĩ gakuota na mũrĩ anake 10.
Yes. Ndio. Aha. Niguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana aliacha ameuza mashamba yote.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akawachia hapo. Bwana asifiwe.
Eh. Amen.
Gũtũũra hau mũng'ang'anagĩra.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rũgama wĩribaribe.
Jilibarike.
Simama ufanye hivi.
Ndio.
Simama ufanye hivi.
Jilibarike. Amen.
Simama umaanishe vile unafanya.
Jilibarike.
Bwana Yesu asifiwe.
Jilibarike. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Indo icio ndũgũtũũra ũng'ang'anagĩra.
Jilibarike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndũgũtũũra ũng'ang'anagĩra.
Ndio.
Rathimo icio.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Icio ciothe rĩ, tigana nacio.
Ndio. Ndio.
Ndũngĩtũũra hau atĩ ndakamaga, ndekaga, ndathiaga, ndahunjagia.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Wewe simama siku ya leo, wĩribaribe, wĩribaribe, wĩribaribe.
Jilibarike. Ndio. Ndio. Jilibarike. Jilibarike.
Siku ya leo unapokea neema ya urejesho.
Jilibarike. Eh. Ndio.
Haijalishi waliomba ruhusa wakumalize, haijalishi walienda kwa uchawi wakumalize, haijalishi walienda kwa uganga mali yako ikaisha.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi walikupeleka kwa waganga wa kioo wakaitisha picha yako, wakaona nyota yake ni ya kwenda ng'ambo, nyota yake ni ya kuwa tajiri mkubwa, nyota yake ni ya uimbaji.
Haijalishi. Ndio. Ndio. Eh. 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 Aha. Eh. Eh. Ndio. Niguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa unaimba zikaisha, ulikuwa unaenda ng'ambo na unarudi zikakatika, ulikuwa unafuga mifugo ikaisha, ulikuwa na watoto wasomi siku hizi hawashiki kitu, lakini siku ya leo, siku ya leo, neema imeshuka, neema ya urejesho, neema ya urejesho imeshuka, neema ya urejesho imeshuka, neema ya urejesho imeshuka.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Siku ya leo. Siku ya leo. Imeshuka. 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 Imeshuka.
Maana Jehova mwenyewe, Bwana asifiwe, ameiachilia.
Ndio. Amen. Amen.
Tustarehe, tuketi chini, pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Eh. Jesus.
Jehova mwenyewe ameachilia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ya urejesho, hata kama Ruhusa.
Ndio. Ndio.
Hata kama walifanya nini, hata kama wakati uliwaacha walikata, ona thutha wa gĩtingĩ gũtemwo, mũtĩ gũtemwo.
Yes. Ndio. Yes. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No kũrĩ thundũka rĩngĩ, haijalishi walikukata.
Amen. Aha. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile ninajua ni matigirie mĩri.
Ndio. Eh.
Ambia mwenzako mĩri nĩ yatigarire.
Mizizi ilibakia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo mbeleni amesema ataleta mvua.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mvua ya masika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bura nini nene nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka uko na mizizi. Ambie mwenzako bado uko na mizizi.
Bado uko na mizizi.
Bado mizizi ipo.
Bado uko na mizizi.
Bado uko na mizizi.
Bado uko na mizizi.
Na unaenda kuchipuka tena. Na unaenda kuchipuka tena.
Unashipuka tena.
Na unaenda kuchipuka tena.
Unashipuka tena.
Na utarejeshewa chochote ulipoteza.
Unashipuka tena. Ndio. Ndio.
Chochote ulipoteza.
Unarejeshewa.
Ataanza kukuonyeshana.
Ndio. Ndio.
Aseme yule kumeendaje?
Yes.
Na vile amekaa miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje sasa? Ati amesimama.
Ndio. Ndio.
Imekuwaje tena?
Aha.
Ameanza kuhubiri.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe walikuwa wameenda wakatoa kafara kwa wachawi, wakadhani wamemalizana na wewe.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaona uchungaji umeisha, wakaona biashara imeisha, wakainua vita.
Ndio. Eh. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mali uliyokuwa nayo ikaisha.
Ndio.
Siku ya leo, siku ya leo, hata kama kazi imeenda, wewe sahau, let it go.
Siku ya leo. Siku ya leo. Eh. Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ile neema Mungu anaachilia siku ya leo, ambia mwenzako ile neema Mungu anaachilia siku ya leo, haijalishi walisikizana.
Ndio. Siku ya leo. Neema Mungu anaachilia siku ya leo. Haijalishi. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mabosi.
Eh.
Bwana asifiwe.
Haijalishi.
Haijalishi walishikana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu ngapi? How many colleagues? Bwana asifiwe.
Amen.
It doesn't matter.
Yes.
Na boss akasaidia na wao.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakakutema, ukatemwa.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukaondolewa kibali.
Ndio.
Ulikuwa supervisor, ulikuwa manager.
Aha. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa na kibali kwa hiyo kazi, hata kwa hiyo biashara ukakatwa.
Ndio. Aha. Yes. Ndio.
Lakini leo, ambia mwenzako leo, leo neema ambayo imeshuka siku ya leo inaenda kuturejesha, kuturejeshea kibali na kazi ambazo tulikuwa nazo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Leo. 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 Neema. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Soma hiyo 10, anza na 10. Ayubu bado 42. Sasa hiyo imeisha, hiyo ilikuwa mstari mmoja tu. Soma Ayubu 42, ninapoenda kumalizia. Ayubu 42, anza na 10, huo mstari wa 10, alafu utarudi wa 5.
Amen. Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10. Nimepondwa kwa matukano yao, yanaponiliza kila siku, yuko wapi Mungu wako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
42.
Verse 10. Verse.
Baada, awacha nisome hii yangu.
Aha.
Baada ya Ayubu kuomba rafiki, kuwaomba rafiki zake, Bwana akamuondoa kwenye uteka, akamfanikisha tena, naye akampa mara mbili ya vile alivyokuwa navyo hapo mwanzoni.
Aha. Aha.
Naye mstari wa 5 unasema, masikio yangu yalikuwa yamesikia habari zako, lakini sasa macho yangu yanakuona.
Ndio. Ndio. Aha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Hapa Mungu alinena na marafiki za Ayubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaenda na kutoa dhabihu mbele za Ayubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa amefurahishwa na amependezwa na Ayubu jinsi alivyosimama na kumtetea.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata baada ya majaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati hao marafiki wa Ayubu walimpelekea, maandiko inasema ni fahari 10, fahari 7 na kondoo dume 7.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakapelekea Ayubu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akapata kutoa hiyo dhabihu mbele za Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa hapo inasema wakati alimaliza kufanya hiyo ibada, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akamsikia na akarejesha mali yake mara mbili, mara mbili ya alivyokuwa hapo mbeleni.
Ndio. Aha. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hata nawe siku ya leo ibada hii isikupite, bali urejeshewe mara mbili ya utajiri wako ulioliwa na nzige, mara mbili ya mali yako iliyotawanywa, mara mbili maradufu ya hali yako ulivyokuwa hapo mbeleni.
Siku ya leo. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Ibada ya leo isikuruke, ibada ya leo isikupite, bali Mungu akuguze nawe pia, awachilie hiyo neema aliyoachilia juu ya Ayubu.
Ndio. Aha. Leo. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu Asifiwe.
Amen. Amen.
Baada ya kupitia mambo magumu.
Ndio. Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kupitia mateso, baada ya mali yake kuisha.
Eh. Aha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi mke akamgeuka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliweza kupoteza mali nyingi kama Ayubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe uko hapo, ni kazi tu ilipotea.
Ndio. Aha. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajidharau.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ilikuwa 18,000.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekushinda, ushinde umebeba watu. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Ushinde umekasirikia watu.
Eh.
Huyu tunamuona alipoteza maelfu, mamia maelfu ya mali.
Eh. Ndio. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, wewe ni kazi tu ilipotea.
Ni kazi tu ilipotea.
Kwa nini ushinde hapo?
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe na kĩhiko rĩmwe nĩ gĩthiraga, nĩ Ngai ũrenda gĩthire. Bwana asifiwe.
Amen.
Nĩgetha akũhe kĩngĩ kĩerũ.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi shinda mahali moja ati kĩhiko nĩ gĩathirire ũtũre wĩyũmĩtie hau.
Eh. Eh.
Kung'uta mavumbi.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kung'uta mavumbi.
Amen.
Ringaringithia magũrũ.
Ndio.
Ah, iremithia ici tigũtũra irigithĩci.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natazamia ndoa ya urejesho, urejesho mpya.
Eh. Kabisa.
Natazamia neema ya urejesho mpya.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maishani mwangu sitashinda pale tu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndinde ndĩyũmĩtie ndigage kũmathaitha.
Eh. Eh.
Njokia iwĩra tafadhali. Makĩnyua cai-inĩ ciaku maragie.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tũra haha ũkaga gũtũthaitha. Tũra haha katakĩthiĩ gwetha wĩra ũngĩ.
Eh.
We kung'uta mavumbi.
Aha.
Ambia mwenzako wĩribaribe.
Jilipalipe.
Wĩribaribe.
Amen.
Wachana na hayo.
Amen.
Wachana na hiyo.
Amen.
Wachana na hiyo.
Amen.
Wachana na hiyo iliisha.
Ndio.
Wachana na hiyo iliisha.
Aha.
Anza kutazamia Mungu kwa kazi mpya.
Ndio. Amen.
Anza kutazamia Mungu kwa ndoa mpya.
Eh. Aha.
Anza kutazamia Mungu kwa urejesho mpya.
Nĩguo. Aha.
Anza kutazamia Mungu oh, kwa uhubiri kwa njia mpya.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Pastor ndona mũthĩ nĩ mũikaranĩtie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ũtũũre o hau ũmũhũragĩra
Aha.
bishop ũcio ũtũũre ũmwethaga. Bwana asifiwe.
Aha.
O rĩrĩ mwaria nake ũkarahũra ngoma. Bwana asifiwe.
Aha.
Akaririkana gũkũhoera mahoya moru.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawapigia, unaenda kwa wao, wanaanza kukukumbuka, wanakukuombea maombi machafu.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wabutwo wĩra ũtũrage hau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wehera makona cia kwaria.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kĩhiko gĩaku gĩathira.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na rĩngĩ gĩthirĩte nĩ apple tree. Bwana asifiwe.
Amen.
Umekuwa mwaminifu lakini mwenzio si mwaminifu.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ushindake hapo.
Ndio.
Athuri nĩ gũgĩthira mathirĩte.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh?
Eh.
Ũtũũre o hau.
Eh.
Angĩkorwo mũndũ nĩ amuire kuzini, wachana na yeye.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndũngĩtũũra o hau, ambia mwenzako huwezi kushinda hapo.
Eh. Huwezi shida hapo.
Lazima uachane nayo.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umwambie Mungu, sasa nataka ufanye upya maisha yangu, unirejeshe ndoa mpya, unipatie ndoa mpya, urejeshe ndoa.
Eh. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Niwe na ndoa mpya. Bwana asifiwe, ambayo itakutukuza.
Amen. Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ti ũtũũro hau, ũngĩtũũra wĩnyitĩrĩire hau, matikaga cia kwaria.
Aha. Eh. Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati utainuka, usimeme sasa, useme sasa ninaenda, useme sasa natazamia baraka zangu jipya na ambazo Mungu anaenda kuleta juu ya maisha yangu.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Makambĩrĩria gũkuonanĩrĩria no oka
Eh. Eh.
gatũraga tũkombaga 10.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gatũraga tũkombaga 200.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Hiyo miaka ilikuwa ya dhihaka, hiyo miaka ilikuwa ya kukejeliwa.
Ndio. Aha. Eh. Ndio.
Wachana nayo.
Achana nayo.
Ambia mwenzako wachana nayo.
Achana nayo.
Ihinda rĩu rĩthirĩte.
Achana nayo.
Ah, umedhihakiwa ya kutosha.
Ndio.
Wachana na hiyo, wachana na hiyo.
Achana nayo. Achana nayo.
Sasa tazamia urejesho mpya ambao Jehova Mungu anaenda kuachilia juu ya maisha yako, anaenda kuachilia juu ya maisha yako.
Ndio. Eh. Ndio. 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 Ndio.
Wewe pokea leo, wewe pokea leo urejesho wa mali yako, urejesho wa hali yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo Pia mwenzako, hiyo ni mzuri.
Hiyo ni mzuri.
Lazima tujikung'ute. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuachane na hayo yaliyopita.
Ndio. Ndio.
Yaliyopita. Mwingine akasema alisemaje? Yaliyopita, yaliyo mbele sipite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Kiswahili kilikuja kutoka Kongo.
Aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isikushtue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe tazamia Jehova.
Ndio.
Wewe tazamia Mungu wako.
Amen.
Wewe tazamia ambacho anaenda kukutendea.
Amen.
Ambacho alisema, wachana na kile kiliisha.
Ndio. Yes.
Wachana na kile kilipotea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyenda kũhũthĩra mwaka tondũ he hĩndĩ atũheaga rũgano ũrĩa Gĩkomba kũmwĩtĩkĩrĩte. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩatũikaragia na haha thĩiniĩ agatũhe rũgano rũrĩa andĩkĩte andũ anana.
Aha. Nĩguo.
Bwana asifiwe. Mendagia uji power kũrĩa Gĩkomba.
Atĩ kĩ?
Mendagia uji power.
Aha.
Mwambie mwenzako uji power.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uji power.
Ndio.
Na akamarĩhaga mbia wega andũ anana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sahau na hayo.
Ndio.
Usishinde ukisema nilikuwa nimeajiri.
Yes.
Usishinde ukisema nilikuwa nauza mapeo.
Ndio.
Usishinde ukisema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu walikuwa ndio walikuwa wanaongoza. Nimekuja nikwambie sasa, tazamia neema mpya ya urejesho kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa maisha yako.
Aha. Ndio. Amen. Amen.
Na aliye na imani ashangilie Bwana Yesu, ashangilie Bwana Yesu.
Amen. Ndio. Thank you, Jesus. Amen.
Aliye na imani ashangilie Bwana Yesu katika jina la Yesu.
Yes. Jesus. Amen.
Na nimemaliza. Uliza mwenzako, umepata ujumbe
Umepata ujumbe.
ama umepatwa na ujumbe ama umepatikana na ujumbe?
Umepatwa na ujumbe. Umepatikana na ujumbe.
Umeshika ama umeshikwa na ujumbe?
Umeshika ama umeshikwa na ujumbe.
Ni vizuri ushike. Ambia mwenzako ni vizuri ushike, sio ushikwe na ujumbe.
Ni vizuri ushike, si ushikwe na ujumbe.
Maana ukishika ujumbe utatazamia mambo mapya yanayokuja, lakini ukishikwa na ujumbe utakumbuka yale yalipita.
Ama ukishika Aha. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ni kushika ujumbe.
Amen.
Ambia mwenzako leo ni kushika ujumbe,
Leo ni kushika ujumbe,
ukufanyie kazi zile vile ilinifanyia.
kufanyie kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo niliyokuwa nayo ikaondoka,
Aha.
nikafuata baraka za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nikafuata njia iliyo sawa na tukakuwa rafiki na Mungu. Bwana asifiwe. Usikuwe 60, usikuwe 55, kuwa 99% wa kutazamia baraka zilizo sawa ambazo Mungu anarejesha juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Sijui kama unajua kuna wimbo inasemaga hivyo, narejesha kwa jina la Yesu. Gloria Muliro. Unaweza iweka hapa. Gloria Muliro, narejesha miaka iliyoliwa na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Is it Gloria Muliro?
Amen.
I guess, sijui, nadhani ni yeye. Narejesha, narejesha miaka yako iliyoliwa na nzige, narejesha kwa jina la Yesu. Angalia kama utaipata, na kama kuna kona mahali hapo kuna mtu hajaokoka angetaka apelekane na Mungu, njia zako zimekuwa si sawa. Bwana asifiwe. Jinsi umekuwa ukipelekana na Mungu. Bwana asifiwe. Naona ni haregatirio. Bwana asifiwe. Njoo hapa mbele, Mungu akurudishe kwa neema na baraka zake zilizo za haki. Bwana asifiwe. Ndũngĩtũra wĩnyitĩrĩire. Bwana asifiwe. Umeipata? Ndũngĩtũra wĩnyitĩrĩire irathimo iria itarĩ na kĩrathimo. Ndũĩ nĩ kũrĩ irathimo citarĩ kĩrathimo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu anataka akubariki na baraka zilizo sawa, na upate kupelekana na wewe, apate kupelekana na wewe, uachane na hiyo ishi na akupatie baraka mpya. Kama kunaye mahali hapo angependa kupeana maisha yake, tokea hapa mbele. Kama kuna mwingine, tokea hapa mbele. Umejua njia zako si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Umejua njia zako si sawa, tokea hapa mbele. Tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu.
Kuna mwingine. Kuna mwingine anasikia hivyo. Kuna mwingine anasikia hivyo. Bwana asifiwe. Jipeleleze. Peleleza moyo wako. Bwana asifiwe. Lakini sio ciorire. Wacha zipotelee. Upokee baraka mpya. Upokee urejesho mpya. Bwana asifiwe. Katika jina la Yesu. Anzisha huo wimbo. Waimbaji mnaweza tokea tu. Ama wache iimbe tu hivyo. Ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu, nataka tu mpate huo ujumbe. Amen. Karibu.
Mungu akutende mema. Pigia mchungaji makofi mazuri. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. No uhurire Yesu makiria maguo. Shangilia jina la Bwana. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Tustarehe sasa. Mungu abariki na watende mema katika jina la Yesu. Basi karibieni hapa. Muka. Ndĩrenda tũhoe. Nĩ ũkire mũndũ wa Ngai. Karibu sana. Ngai akũrathime. Na inyuothe muohetwo na roho ũmwe. Nĩ mwoaine? Mũtioaine. Inyuothe muohetwo na roho wa njohi. Nĩ muoĩ. Inyuothe muohetwo na roho ũmwe. Kĩu ndũngĩnyita. Waikaikara nĩguo ũkũelewa ũrĩa ndĩroiga. Rĩu wĩ ready kũhonoka? Biũ. Wĩ tayari kũhonoka? Nĩ watigire kĩrĩa? Nĩ ũracokereire? Rĩu tũhoe. Sasa tuache kabisa. Sawa sawa. Nawe ũtige kĩrĩa. Nĩguo mũndũ ahonoka arekagia maũndũ make, ũkareka Jesu rĩu agũthambie. Sawa sawa. Ainueni mikono sasa. Nataka mrudie nyuma yangu kwanza maombi ya toba. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba siku ya leo ukanisamehe dhambi zote na makosa yote nimetenda kinyume na sheria zako.
Naomba siku ya leo ukanisamehe dhambi zote na makosa yote nimetenda kinyume na sheria zako.
Yesu, nakupenda.
Yesu, nakupenda.
Ndio maana nimekukaribisha moyoni mwangu.
Ndio ninakukaribisha.
Nimeamua kuokoka leo na kuachana na dhambi.
Nimeamua kuokoka leo Na kuachana na dhambi.
Nisaidie kuweza kukaa bila kutenda maovu.
Nisaidie Kuweza kukaa bila
Niweze kukaa na utakatifu.
Niweze kukaa na utakatifu.
Kubali kuondoa jina lako kwenye kitabu cha mauti na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kubali kutoa jina lako Kile kitabu ya uzima.
Leo nimeokoka na nimeamini.
Leo nimeokoka Na nimeamini.
Amen.
Amen.
Baba Mtakatifu wa Israeli, nakushukuru na kuabudu kwa ajili ya wazee wamekubali kupeana maisha yao kwa Yesu. Mungu wa baraka, Baba, ninaungama dhambi zao zote, makosa yao yote wametenda, Jehova, kwa huruma zako Baba ukawahurumie. Mungu wa baraka, ndio maana Yesu ulikuja duniani kwa ajili ya watu kama hawa, haukukuja ni kwa ajili ya wale watu wazuri. Ulikuja Baba kuchukua watu ambao wametupwa kwa dhambi, ukawaosha na kuwatakasa. Kwa hivyo ninaungama dhambi zao zote, nazitoa mabegani mwao, nazileta mikononi mwako Yesu, ukawasamehe dhambi zote, makosa yote wametenda, waoshe watakase damu yako wa Mungu, waepushe na kila mitego ya shetani na majaribu ya shetani kuwarudisha kwa dhambi. Damu yako Yesu itakase miili yao, ukiepushe na maroho za pombe. Hivi wameokoka Baba, kausha hiyo kiu ya pombe kwa damu yako Yesu, kausha hiyo kiu yote ishe, watakasike na waondolee hiyo maroho chafu. Ninaomba Bwana ukaondoe majina yao kwenye kitabu cha mauti leo Baba, waandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninajua mbinguni malaika wanashangilia, na sisi hapa tunalishangilia jina lako, tukikupigia sadaka ya makofi kwa ajili ya wapendwa wamekubali kuokoka. Jehova, ninaomba wape ulinzi wa mbinguni, waepushe na kila mitego yote na maroho yote chafu. Vile wameokoka, washikilie, wajaze na Roho wako Mtakatifu, atawale ndani ya kila mmoja. Jehova, Bwana wa majeshi, Baba, na ukawashindanie, wajaze na nguvu za Roho Mtakatifu, wajaze na nguvu za Roho Mtakatifu, Bwana wa majeshi, waweze kukaa katika njia zako. Kuanzia leo, roho wote mchafu alikuwa anatawala ndani yao, leo nimemwangamiza na moto aondoke ndani yao. Wacha wapokee Roho Mtakatifu aanze kutawala ndani yao. Kwa jina la Yesu nawaombea na kuamini. Pokea. Pokea. Mungu awatende mema katika jina la Yesu. Wapigie makofi mazuri. Kanisa.
Ikiisha msiende wazee, mtawekewa viti hapa, nitakuja tuongee na nyinyi. Amen. Haleluya. Katika jina la Yesu. Salimia mwenzako, muulize kama umeshika neno. Mwambie wachana na mambo iliisha. Mungu atakutendea mambo mengi mapya na ya baraka katika jina la Yesu. Kwa hivyo Mungu abariki kiongozi mchungaji Vipande. Pastor Ibrahim, Mungu akubariki, umetuongoza vizuri. Mchungaji Peter, Mungu akubariki kwa neno la baraka katika jina la Yesu. Mungu awatende mema, hata waimbaji Mungu awabariki. Leo tumesifu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu awatende mema na zidi kuwainua katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe wote wageni, mjisikie mko nyumbani. Hata wewe umekuja siku ya leo, Mungu akubariki.